Waieneze dini ya Allah baina nnasi, baina ya watu wote. Wa an yuwaddihu li ahli albid'a, na wawabainishie watu wa bid'a, watasawuf, na hawa masufi, walkhurafati, na watu wenye mambo ya kizushi, walinhirafi, na watu waliopinda, wawabainishie butlana ma hum alaihi min albid'a, ule ubatili wa bid'a walizokuwa nazo. Nasaha hizi ni nasaha za Ibn Baz, na mimi nazitumia kukunasihini ndugu zangu wana da'wa, tusirudi nyuma hata tukitukanwa kiasi gani. Ni wajibu kuwabainishia bid'a zao wanazozifanya. Wayuwaddihu lahum sunna algharra watariqa samha alwadhiha, na kuwabainishia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa safi kabisa, zilizokuwa wazi. Wa an yubayinu lahum adilla min alkitabi wassunna, na wawabainishie dalili za Qur'ani na sunna. Wa an yunabbihuhum ila akhtaihim biuslubin hasan, na wawabainishie na wawazindue na makosa yao kwa njia zilizokuwa nzuri, wasitukanane, wasikejeliane, wasishambuliane, lakini makosa yabainishwe kwa hali jambo la kisufi, huu ni mwenendo mbovu, mambo yatabainishwa, yatawekwa wazi. Haya maneno yanapatikana katika kitabu Majmu'ul Fatawa, mujalladi wa 3, ukurasa nambari 132. Ufupisho ndugu zangu wa Kiislamu wa hili nukta tuliokuwa tunalizungumza. Tumetaja nukta sita. Nukta ya kwanza tulitaja uwajibu, tumewajibishiwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, tukataja dalili. Nukta ya pili tukawa tunafahamishana nini maana ya munkar, tukasoma kwenye vitabu. Nukta ya tatu ni wakati gani mtu atanasihiwa dhahiri au atakosolewa dhahiri na siri, tukataja vitabu. Nukta ya nne tumetaja kwamba kukosolewa mtu si kuvunjiwa heshima yake, bali ni katika wema na ihsani kutoka kwa ndugu zake. Na nukta ya tano ni kwamba mtu anapokosea sasa na akabainishiwa makosa yake, kama akakosea waziwazi atatakiwa kutubia waziwazi, tukataja dalili, na atatakiwa kama akakosea kwa siri ndio atatubia kwa siri, na tumetaja maelezo ya vitabu vya wanavyuoni. Na mwisho tukataja nasaha za Ibn Baz, ni wajibu juu ya maulama wa Kiislamu kueneza dini ya Allah na wasirudi nyuma, na kuwabainishia watu wa bid'a na masufi na watu wa khurafati, watu wa inhiraf, kuwabainishia bid'a zao na makosa yao kwa dalili za kitabu na sunna. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, hatukubahatisha pale tulipomkosoa Izzuddin wala Mubarak Awesu, hazikuwa ni hamasa na kutafuta umaarufu kama isemwavyo. Ilikuwa tumesoma vitabu tukaona kwamba hawa wanatakiwa kukosolewa kwa muundo huu, ndipo tukakosoa kwa lengo la kunusuru umma, kwa sababu yalikuwa yashaenea mambo katika jamii na watu washasikia. Kwa hivyo tumeyafanya haya kuyatoa kwenye vitabu. Nadhani kwa watakaosikiliza kikao hichi mwanzo mpaka mwisho watakuwa wameondosha ule utata wao, kwa nini tuliwakosoa hadharani na hatukuwapigia simu au kuwatafuta private na kurekebisha makosa yao. Na wao wenyewe wanatakiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kurekebisha makosa yao hadharani kama walivyokosea hadharani. نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.